Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Ni siku nyingine, lakini pia ni neema ya Yesu Kristo ambayo imetupa fursa ya kuweza leo kujifunza, na nikukaribishe kwenye darasa la leo na kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heavenly Embassy. Mada ya leo tunaenda kujifunza kwamba ukiona mbwa au paka yuko hivi, jua kuna watu wanakufuatilia wewe bila kujua. Kuna watu wanakuendea kwa waganga wewe bila kujua. Kuna mipango ya siri inafanyika wewe bila kujua. Mungu anaonekana kupitia ishara, kupitia sauti, kupitia ndoto, kupitia maono. Lakini pia anaweza kujidhihirisha kwa namna tofauti tofauti, kupitia hali tofauti tofauti ili aweze kutuokoa. Kwa anaweza dhihirishe mipango ya shetani kwa namna tofauti tofauti ili tuweze kujua njia ya kweli na kumfata yeye na kumwamini ili aweze kutuokoa. Sasa ukiona haya ni kwenye paka au kwenye mbwa, jua kuna watu wanakufuatilia. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 15:26 mpaka 28, tunaona Yesu anamjibu mama, anamwambia kwamba si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Na huyo mama akajibu kwamba hata mbwa hula makombo ya bwana wake. Kwa hiyo inaonyesha ishara ya mbwa. Mbwa ni kitu ambacho ni hatari, hakifai. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Zaburi 59:14 tunaona maandiko yanasema kwamba wakati wa jioni hurudi hulia kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Unaona? Kwa hiyo mbwa wanarudi usiku wanazunguka zunguka mjini. Sasa wanazunguka zunguka kufanya nini? Wanafanya mambo gani? Na mbwa ametumika kama ishara gani ya adui anayelenga kukuumiza? Paka anatumika kama adui anayelenga kukuangamiza pia. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, ishara hizi sio za kupuuza. Cha kwanza au ishara ya kwanza ni pale unapoona mbwa hawaachi kulia mchana au usiku wakizunguka nyumba yako. Mbwa au paka wanapolia na kuzunguka nyumba yako, ina maana kuna ishara zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uwe tayari kuchunguza ni mlio wa aina gani. Lazima uwe tayari kujua kwamba kwa nini mbwa wanalia wanazunguka mazingira yangu, labda ni kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu. Lazima ujue kwamba shetani ana uwezo wa kubeba kiumbe chochote akakivaa akaanza kufanya kazi, kwa sababu mbwa hutomhofia, paka hutomhofia. Kwa hiyo moja kwa moja adui anaweza amtumie kama njia ya kukuumiza. Kuna watu leo wanafuga paka, kuna watu leo wanafuga mbwa, lakini hawafugi mbwa kweli na hawafugi paka kweli, bali wanafuga vitu ambavyo vimetumika kama mtego wa kuharibu maisha yao. Nataka nikwambie, dunia hii imebeba siri na mambo yasiyojulikana. Ndio maana unapokuwa unafuga kiumbe hicho, jifunze kuwa unaombea maji yako au mafuta yako na kumnywesha kwa jina la Yesu, ili kama ni roho chafu ianguke, kama ni kiumbe cha giza au kiumbe cha kichawi kiteketee kwa moto na kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi nimewashauri wameweza kuchukua maji na mafuta wakayaombea, wakawanywesha wale viumbe, walikuja kuteketea wakapotelea mbali. Au wengine watakimbia kwa sababu nguvu ya Mungu imeingia. Kwa hiyo giza haiwezi ikaweza, kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5 anakuambia ndani ya neno ndimo ulivyokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pili ni paka hawaachi kulia na kutokea nyumbani kwako. Ulishawahi kuona paka wanazunguka zunguka kila wakati? Paka hawaachi kuzunguka, muda mwingine wanakuibia, muda mwingine wanakula kuku wako, muda mwingine hawaachi kusimama, kukesha, kulala karibu na ubaraza wako, kuzunguka kwenye mazingira yako. Ukiona paka hao, jua ni paka watu wanaofanya mambo ya giza. Unachohitaji ni kuwa na maji ya baraka na mafuta ya baraka, ukayatamkia baraka na kuwa unawamwagia. Hutakiwi kuwapiga jiwe au hutakiwi kuwapiga mawe, hutakiwi kuwapiga mapanga, kwa sababu kama ni adui alafu ukapambana naye kimwili utaanguka.
Lakini unapopambana naye kiroho kwa kutumia mafuta au maji yaliyoombewa na baraka, au ukampa nyama au samaki iliyoombewa kwa nguvu ya Mungu, ina maana ataanguka. Lakini unapompiga kwa mikono, kuna watu wengi leo wana majeraha makubwa. Kuna watu leo mikono yao imepata operation kwa sababu ya kuwapiga paka, kuwapiga mbwa. Kuna watu leo wanapitia majanga makubwa, hata vifo wengine, kwa sababu waliwapika paka fulani, waliwapiga mbwa fulani. Kwa hiyo mbwa, paka au mbwa, usiwapige kwa mikono, usiwapige kwa mawe, usiwapige wewe, wapige na nguvu ya Mungu, wapige na baraka za Mungu, wapige na kidole cha Mungu kwa kuombea maji au mafuta au kitu chochote chakula uwape. Kama ni roho chafu itaanguka, lakini kama ni roho wa Mungu au kama ni paka wa ukweli au ni mbwa wa ukweli, wataweza kusimama na hawatokufa. Lakini kitu cha tatu ni mbwa au paka wanalia kama watoto. Ulishawahi kuona nyumbani kwako, aidha ni usiku au ni mchana, paka au mbwa hawaachi kulia kama watoto? Rafiki yangu, wale ni binadamu ambao wamejigeuza panya, paka au mbwa. Kwa hiyo unachotakiwa, wale wanapokuwa karibu na wanajifanya kulialia hivyo, anza kuharibu kila mipango, anza kuharibu kila manuio, kwa sababu kumbuka hapo shetani yupo ananuia kitu, yupo anatamka kitu, yupo anazungumza kitu, yupo analaani, yupo ana connect, anamwagilia au anaachilia roho chafu kuanza kusambaa mtaani au kuleta madhara kwenye maisha au kuleta vifo au kuleta magonjwa au kuleta maradhi au kuleta matatizo au kuleta hasara au kuleta madeni au kuleta roho chafu, vifo, maumivu, utasa. Kwa hiyo lazima uwe tayari kusimama kiroho na kuvunja kila mipango ya adui katika jina la Yesu na kukanseli roho ya kichawi na sauti ya kichawi. Lakini kitu cha nne ni ndoto ya mbwa au paka wakikukimbiza au kukudhuru ndotoni. Unapoota hivyo, jua ni adui mwenyewe sasa yupo kazini. Watu wengi duniani, watu tunaishi nao kimwili na tunaona ni binadamu, lakini usiku unapofika, wengine wanageuka paka, wengine wanageuka mbwa, wanaanza kufanya vitu vya ovyo ambavyo vinadhuru maisha yetu. Si kila mwanadamu unayemuona ni binadamu kwamba ni binadamu. Lazima ujifunze kuishi na watu kwa akili. Ujifunze kutojimwaga bwa kwa binadamu. Jifunze kuweka mipaka kwenye maisha yako na kuwa msiri wa mambo yako. Kuna mambo leo umeyaweka wazi, lakini yamekuwa ni chanzo cha kuharibu maisha yako. Kwa hiyo anza kuishi na hekima, anza kuwa na akili kama ya nyoka, anza kuwa ni mtu mwenye hekima na kumtanguliza Mungu zaidi na kuweka mipaka kwenye maisha yako, kwa sababu unapoona paka au mbwa wanakukimbiza, unahitaji kuomba rehema kwa Mungu, unahitaji kusamehe waliokosea, unahitaji kutubu, unahitaji kuomba msaada wa Roho Mtakatifu, unahitaji kuomba msaada wa malaika kwa jina la Yesu. Unahitaji kuwa karibu na Mungu zaidi na kusoma neno na kuwa mtakatifu na kuwa mtu unayempenda Mungu zaidi, ili giza liweze kuanguka na lisikufate tena. Lakini tano, unashangaa ni ndotoni unafanya mapenzi na paka au na panya au unafanya zinaa. Ndugu yangu, hiyo ni connection ya roho chafu, jini mahaba, giza. Kuna watu wanaota wanafanya mapenzi na wanyama. Ukiona hivyo, jua ni roho chafu zinazolenga kuiba nyota, kuharibu maisha yako, kuharibu future ya maisha yako. Lazima uwe tayari kusimama kiroho, lazima uwe tayari kuomba, lazima uwe tayari kufunga, lazima uwe tayari kukesha, lazima uwe tayari kumwamini Yesu na kusoma neno lake na kutangua kila mipango mibaya na kusamehe waliokosea na kutembea katika utakatifu. Watu wengi leo wanapigwa, wanaota ndoto mbaya kwa sababu maisha yetu hayafai. Tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Tunakufuru, tunafanya vitu vya ovyo, tunaangalia vitu vya ovyo, tunatazama vitu vya ovyo, tunavaa vitu vya ovyo ambavyo si vya kimungu. Hayo yote ni milango ya kishetani. Lakini sita ni ndoto unashangaa wanakuchungulia au wana macho mekundu. Ulishawahi kuona paka au mbwa wana macho mekundu? Au unashangaa upo unapita njiani, mbwa wanakuangalia sana au paka wanakuangalia sana, ni kama wanakufuatilia. Rafiki yangu, hao sio paka au mbwa, wale ni binadamu ambao wamevaa sura, wamevaa umbo, wamevaa ngozi, wamevaa mwili. Ndio maana maandiko yanasema, Yesu akasema kwamba kuna watu binadamu lakini wamevaa ngozi ya mbwa mwitu. Kuna watu leo ni binadamu lakini si binadamu, wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Lazima uwe makini nayo. Lakini saba, unaona paka usiyemjua anapendelea kuja kwako kula chakula chako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba yule niliyempa chakula changu nikampa kinywaji changu ameniinulia kisigino chake.
Hebu angalia Yesu. Yesu alikuwa anamhudumia Yuda Iskarioti, anampa mkoba wa sadaka, anashirikiana naye, lakini hakuacha kuja kumdhuru. Hebu angalia Kaini kwa Abel. Hebu angalia, tunaangalia Yusufu anakuja kuuawa na ndugu zake, anakuja kuteswa na ndugu zake. Lazima tufikie hatua tujifunze na tuweke mpaka. Kuna vitabu, kuna ushauri na kumwamini Yesu na kusoma maandiko. We love you, God bless.